Shoga yangu Father Christmas huyo anapita, wanakuaga na vituko au ukimpa 200 anacheza na katika anatikisa tumbo, huyo utavunjika mbavu. Ngoja nimuite. Ngoja kusaidia kumuita.
Ah, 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 ah.
Father Christmas.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Father Christmas anakuja. Una hela ya chenji hapo? 200 au 500? Hatuwezi kukosa, ngoja afike.
Habari zenu.
Salama Father Christmas, unaelekea wapi?
Galilaya.
Makubwa. Haya basi tuna 200, cheza cheza basi.
Hivi mnaniona mimi kama Joyce Wowowo? Nichezeshe nini? Mmeniita niambieni mmeniitia nini? Niondoke. Kama mnataka kuulizia njia, mimi mwenyewe mgeni kama nyie. Sasa niulizieni niwaelekeze jeshini. Mkavuliwe ngozi wa watoe mihemko hiyo.
Huyu Father Christmas mchachu shoga yangu. Basi babu Christmas mimi nilijua ni wale wanaochezesha matumbo. Kumbe mzurulaji. Au ndo nasambaza neno la Mungu. Haya wasalimie Galilaya. Familia inasubiri baba alete, baba mwenyewe ndio yuko huko, hata sehemu aliyopo haijui. Watu wengine wazeeka vibaya.
Kitabu cha Shali sura ya 5 mpaka 11 kinasema, yoyote mwenye shepu kama jembe atakayesimama mbele ya kondoo wa Bwana na kumletea dharau, basi litamkuta la kumkuta. Hivyo mwende kwa amani. Mkiendelea hivyo mnavyoendelea, Krismasi mtaila kwa aibu.
Unamtisha nani we dudu washa? Una maajabu. Mtu aikuona asisimka, kumbe manyoya tu. Watu wengine wazeeka vibaya. Kwa hiyo uzee wako ndio umekutuma uwe babu Christmas. Hey, hebu tembeza milonjo hiyo.
Mimi na nyie nani ana milonjo? Wanawake kama mna ngozi za plastiki, ngozi zinaumiza macho kwa udangaji wa 6G. Eti uzee umenituma, umenituma wapi? Mimi Ahmed, umenituma wapi mlipoupa location? Mzee, nachambia chumvi ya mawe wale vigego wa nyota ya sabuni za Eva Guest gani sio wajua. Mnaonekana mmechangamka, mna 200. Nyie wanawake au mashoka ya buchani wanakujisaidia motoni wachambia volcano. Hiyo ilikuwa ni part A, yani intro. Naanza movie yenyewe. Kwa tanzata sutulata zete nutu nziti nzoto kata mata kukutuku kutukutwa na kutunyata makaliti yoto ya kwete nutwa mingiti yatandata niti kata mata yapata ajata ajataliti washete nziti. Naamia kwenye translation maana yake sura zenu nzito kama mkuku anakunya, makalio ameingia ndani kama yamepata ajali. Chai ya udangaji na kuchukua mabwana za watu, nyie mmetia asali sukari mkamwaga. Imewanogea kuacha hamuwezi, mnasubiri tu kulogwa na wenye wanaume zao. Badala mjiandae mpindue mwaka mtubu, ndo kwanza mnapindua mwaka na UTI plus. Gono limeenea mpaka kwenye makwapa, kaswende zimekula mvuto, kisolono kimekula bahati. Ukipata bwana afike 30,000, wanawake mna 200 tu mpaka 200 mpaka mchangishane. Nyie wanawake au madeli ya karanga, yani hapa nipo napita pita zangu mjini, nimetoa shida wapi nazipeleka wapi? Na nivamia na bunduki ya kutikisa matumbo. Mmenipa ile tumbo la kutikisa. Kama baba yako ana kitambi kampe 200 achezeshe tumbo lake nyau. Nyie tena manyau yenye sura za kobe, nyumbu yenye shepu za mbuzi. Na siku nyingine mkiniona mnione kama Osama bin Laden. Nafunua chapter 2.
Basi nani Father Christmas nani baba tusamehe.
Koma kuniita baba, mimi nikuzae wewe. Naanzaje? Yaani kiuno changu kitoe yai lako. Wengine tuna maono, si kila yai la kutunga. Ningeliona lingeleta madhara, ningelipasulia ndani kwa ndani. Siku hiyo hiyo unatungwa na kufa hapo hapo.
Shoga yangu tuondoke.
Uchawi tu, chale zote hizo na ndo mwanamke umechanjwa kama umechanjwa na panga. Machale kama umevamiwa na majambazi. Mganga alitumia shoka.
Jamani, msipige kelele mbele ya duka langu, mtokeni hapo.
Tunaondoka wewe naye tusifokeane. Na hilo tumbo lako hauna kazi nalo, tutalipasua. Likitambi limejaa kuliko vitu vya dukani. Unatunza gera tumboni.
Siku tuliyoingojea mimi na wewe, ahadi zetu sasa kweli zimetimia. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe.
Keleleni na sauti zenu kama magari ya mapulizio yamegongana uso kwa uso na gari la vyombo vya udongo. Masauti yanapishana kama machungwa yamwagwa kwenye mteremko, na mko bize kuchagua nyimbo za mapenzi. Popote muendapo mtakuwa naye pamoja nani? Kuwaza tu uzinzi. Nikifunua vichwa vyenu hapo sione kufuatana na mwana wa Adamu. Kazi tu kufuatana magonjwa. Mnakuja tofauti, mnaondoka wawili wawili. Nikisikia mimba huyu mtamezesha vinanda nipasue vizazi. Masimeno teumi yanaita manyimbo ya anasa. Mtamshika Mungu. Hiyo ni simu ya nani inayoita?
Ni yako ya mwalimu.
Nani kabadili mlio kwenye simu yangu? Nani ajua password? Yaani badala mje kuimba mnakuja kunikagua kagua simu. Nani kapata funguo ya simu yangu? Mnajua kabisa natumia generator na mnakuja kunichunguza chunguza tu ili walibukia au.
Sasa mwalimu, tunafanya mazoezi saa ngapi? Kila siku naongea tu muda wote.
Nisiongee, mdomo nimepewa wa ofa.
Ukisha bando unaziba. We hivi kwanza majikuta kina nani? Hivi nikiwaambia muimbe nyimbo za mnaowapenda wenyewe wakawasikia watawatamani kweli? Hivi tu mkiimba kwaya waumini wote wanalala. Hizo bongo flavor ndo mtaweza?
Usitudharau, hicho ni cheo tu mwalimu, ila maisha yanabadilika. Hauwezi jua nitakuwa nani kwenye mziki. Wewe ushazeeka, si bado damu inachemka.
Umeniambia nimezeeka. Ebu haya nisije nikaongea mambo ya ajabu kakimbia kanisa bure. Kumbe uko vizuri. Haya, wewe fanya ni Zuchu. Kwaya sio kipaji chako. Umekosea njia. Haya, tuoneshe uzuchu wako.
Nyimbo gani?
Mpigie Zuchu.
Basi naimba. Ndo ujue kama vipaji vipo. Ah, Pablo, ukigusa biti na shtuka, naona kama napanda mizuka na kichwani shanigea chupa. Lazima irudiwe sababu nataka tena. Ah, ili ngoma limenikuna kwenye mtima na sitaki nishauliwe kwenda nyumbani mapema. Ah, kidalikia antena, zungusha antena, kidalikia antena, zungusha antena.
Basi mama Anteina. Unaitwa nani maana we mgeni kwa kwayani?
Naitwa Paulina ila mtandaoni natumia Cute P Princess.
Kwa ukiuti gani? Kome kama mtungi wa shisha eti princess. Princess ungekuja kwa miguu. Yaani watu fokea alafu eti hawezi jua mbeleni nitakuwa nani kwa sauti gani hiyo ya kuhamasisha mbu ang'ate. Kazi tu kuharibu nyimbo za watu, mdomo tu kushika maandiko ya hovyo ya kwanza na ukaleta mimi mzee nilitoa ushuru kwa Zakayo. Na leo nitatimua viburi wote. Eti naitwa Paulina. Kuna tofauti kati ya Paulina na Paulimba. Wewe ni Paulimba, kwenda huko. Hata nikiimba mwenyewe inainshu. Eti inainshu. Inaunsu eti inaunsu eti inaunsu. Na wewe Dorcas.
Abe,
Fanya we ni nandy na uwe makini, maana we na shoga yako ndo wa kwanza kunisema swali zangu fupi. Mnaleteaga vitambaa. Leo nakusanya uchafu wenu wote. Twende kazi, imba nyimbo ya nandy.
nahisi dalili nimenenepa mwili, hata ngozi yangu inanawili, yendo kipenzi changu alonipa Mungu, furaha yangu na mengi peke yangu.
My Lord, I wonder. I wonder.
Ah, baby natamani nifungwe moyo uone nilivyo ndani.
Basi wewe subiri. Umpe moyo wako nani? Na ulivyokuwa na moyo mchachu, moyo ushapandisha ajali mabodaboda wa watu. Kila siku unakuja na bodaboda mpya. Ukifika unampa namba zao za nini kila siku na bodaboda mwingine? Au unatokeaga mkoani? Kakifika hapo nasikia kabisa perfume kanaonukia kamchongoko, mwili hauna nyama, shepu kama jita kiberiti imekatia katikati, unaona kabisa perfume inayonukia hii labda inapatikana pharmacy. Kumbe kinanuka kinga, kinatembea kinga bako kwenye mawigi. Haya, fungasha magonjwa yako, mshike mkono shoga yako, kiatu kilie, mpigie bodaboda yako kama atokea mkoani, aje safari ianze sasa hivi. Kione kilivyopinda miguu. We Kevi, Nisikilize.
Naam.
Fanya we ni Jaiva. Si una bezi? Kwenye kwaya bezi lako natumia kwenye zia wanakwaya. Sasa imba ni jua nabaki kundini au naenda na wenzako mkoani.
Awe, Jaiva. Yule mtoto kaniona kati napendeza. Akiniangalia huku macho nalegeza. Nami kijitumua na tumusa na tomeza, nachombeza. Nini? Sijazoea ni mambo ya kibinadamu. Ha ha ya yamenishika.
Ni majini yalokushika, ni majini. Nakwambia ujifanye Jaiva na mchanganya na nandy. Yamekushika manini? Magonjwa ya wafanyakazi wa kanisa. Mnajifanyaga mnakuja na maombi ya usiku, kumbe mnakuja kuombana kushushana mavazi, mbadilishane majasho ya dhambi. Leo mnajifanya mnapenda nyimbo za dini. Toni gani watuimbia hiyo? Kutoka na kati napendeza, na mimi na juu ya meza. Toka na ng'oa nanga hapa na usigeuke nyuma. Saki waimbaji wajinga mimi. Na wewe jifanye Maua Sama.
Okay. Oh baby, ukinigusa nyanga nyanga mwenzako sijiwezi, mikipofu na papasa juu yako, nahisi hakuna amani sipokuona nyumbani, moyo umejawa tafarani, kwichi kwichi chumbani, hazishi kichwani, hasa ukiwa mbali nami, chochea kuni kwa kishindo, jiko lako ni mimi.
Wewe mweka hazina wa kanisa, kujifanya mtaratibu, sadaka unahesabu huibi hata 100.
Kutubu kwenyewe wa kwanza, hata ukimkanyaga mende unalia, kumbe kinatembea na mlinzi. Mgomba nyuma ya kanisa kila siku unazidi kuilalia upande mmoja, kumbe kuna mizoga ya kondoo zinazotalimu kwenye kanisa zishafanya kitanda. Ndio maana ule mgomba ukitoa ndizi kuiva ni maji mara mbili kama harage, kumbe ndizi zina ngozi ya zambi. Toka, toka na wewe hapa. Na wengine sasa kuwasikiliza wapiga ngoma na nyie sepeni kazi kupiga mimba watoto wa watu. Sepeni, mtaimba mwenyewe. Na wewe unanipigia bila taarifa. Halo.
Sasa hizi naongea na Sefu.
Sefu kijampo hicho, kuna aina mbili ya kijampo, Sefu na Yusufu. Mbona hujakosea kutuma hela? Umeshiba maembe eti eh? Mbona umekata? Mchungaji mwenyewe mpaka sasa hivi hajafika, ngoja naye siku anivuruge. Akifika hapa anze, oh, unala sana. Besa bendi sio hazijakaa sawa. Sijui viti vimeenda kushoto kulia, sijui ni nini. Ehe, nitakuvua suti kwa mshangao.